Bwana Haji, kwa kocha bora, timu bora siku zote inafikiria mchezo ambao uko mbele yake. Mchezo ambao uko mbele yenu kwa sasa ni wa kombe la shirikisho, na nyinyi ndo mabingwa. Mnacheza kesho na African Lyon, lakini baada ya hapo bila shaka hamchezi ligi kuu, mnacheza ligi kuu na JKT, alafu baadaye mnakwenda kucheza na El Merreikh, kwenda Khartoum kucheza na El Merreikh ya uko Sudan.
Tunacheza JKT Jumatatu. Jumanne tunasafiri kuelekea Khartoum.
Malengo yenu ni yapi hasa kuelekea kesho, kwa sababu nyinyi ndo mabingwa watetezi?
Tunayo shida, na juzi baada ya mechi tu nilimpigia Mwalimu Matola nikamkumbusha huwa tuna shida moja Simba Sports. Sijui imetokea wapi, iko miaka mingi toka mimi mdogo. Ukimaliza kucheza mechi kubwa ukashinda, unapokwenda kucheza mechi ya kawaida mara nyingi huwa hatufanyi vizuri.
Asante.
Kwa hiyo nilimkumbusha Mwalimu Matola, wakumbushe wachezaji na wewe na kocha wako mkuu, tunakwenda kucheza mechi na African Lyon. Tushatolewa na Green Warriors, tushatolewa na Mashujaa, timu za First Division. Tusichukulie poa. Na nikamwambia hivi, kufungwa na African Lyon ni mbaya zaidi kuliko kutungefungwa na Ahli. Yaani mimi ukiniuliza unafungwa na Ahli 2-0 Dar es Salaam, ingeniuma kama nimefungwa nyumbani, lakini ningejua bado ninao nafasi ya mechi nyingine.
Unaangalia ubora wa opponent wako.
Na hata Afrika isingeshtuka.
Lakini kufungwa na hata kwa penati na African Lyon ni dhambi kubwa ambao wana Simba hawataki hata kuisikia. Na sisi priority, mwalimu wetu tumemkumbusha na tunaendelea kumkumbusha. Brother, Simba hii ni bora tutolewe katika group stage, lakini lazima tuchukue ubingwa wa ligi kuu na FA. Narudia,
Lazima.
ni afadhali utolewe katika group stage lakini uje kwa sababu shekhe, sisi hapa tulipofikia kwanza ni achievement. Unajua lazima Watanzania tuanze kuielewa hiyo. Yaani Simba kwa mfano kumfunga Vita, kumfunga Ahli nyumbani, Afrika tokea bahati mbaya Mungu akapanga yake huko tukatolewa. Tumepata achievement. Na mfungaji Ahli unashinda Vita. Tukifanikiwa itakuwa aula zaidi, lakini kwetu sisi ubingwa wa ligi kuu ni do or die.
Kwa kama ilivyo
Okay.
Yaani kwa kifupi ni hivi, malengo ya Simba, kuna malengo makuu na malengo mama.
muhimu mechi ya El Merreikh.
Sisi tuliosoma Kiswahili vizuri tunawatatafsiria. Malengo makuu ya Simba ni ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa FA. Lengo mama ni kufika semi-final.
Okay.
Sasa mkuu unajua maana yake nini na mama maana yake nini?
Mkuu maana yake ni lazima.
Simba wanafanya vizuri Manara. Hili liko wazi na haihitaji uwe na elimu ya chuo kikuu uweze kujua kwamba Simba wako vizuri. Nje ya mashabiki wa Simba, nje ya quality players ambao ilionao Simba, unadhani kitu gani kingine ambacho ni cha ziada kinauzunguka ama kinazunguka mafanikio makubwa ambayo yanatokea hivi sasa kwa Simba?
Yeah. Yeah, good.
Good question. Mimi ukiniuliza ni umoja. Brother, Simba tukiwa hivi tulivyo hivi sasa na umoja huu, kuanzia kwenye uongozi, wafanyakazi, wanachama, wachezaji, benchi la ufundi, kwa hapa Tanzania hakuna anayetuweza. Kwa sababu tofauti sisi na wenzetu katika ligi, kwa mfano hapa Tanzania, sisi tuko well organized katika mambo ya kimbinu, tukiwa katika umoja wetu. Yaani sisi tunajua namna ya kumpokea Mwarabu na kumfirigisa. Sisi tunajua kucheza na mtani wetu na kumfirigisa, tukiwa katika umoja tu. Ukiona Simba inasuasua, imecheza mechi mbili tatu, si imedraw, si imefungwa, si inashindwa kucompete ubingwa, ujue kuna chokochoko na kuna fukunyuku fukunyuku inaendelea. Wazee wale walipoweka kauli mbiu ya Simba nguvu moja, walimaanisha. Na wakumbushaga wenzangu kila siku, tukiacha kucheza biti waloiweka wazee wale, hatutafanikiwa hata siku moja. Ile kauli ina maana kwamba ili timu yenu ifanikiwe muwe na umoja. Siri ya Simba ni umoja. Sasa hivi tuna umoja ambao kusema ukweli katika kipindi cha miaka miwili mitatu nyuma sijapata kuona. Tunazungumza lugha moja.
Sio kwamba tofautiani, tunatofautiana katika misingi ya kufanikiwa, katika misingi ya interest za klabu ya Simba, lakini tuna umoja wa hali ya juu ndani ya klabu. Na faida nyingine ya umoja, nafsi za wengine zinakunjuka. Mnapokwenda kwenye mashindano makubwa, miongoni mwenu wakiwa nafsi zimenyongea, nafsi zinasononeka, Mungu hawezi kuweka mkono. Sababu mwisho wa siku tunaweza tukafanya jitihada, lakini kunahitajika mkono wa Mwenyezi Mungu. Naamini siri kubwa ya Simba ni umoja ndani ya club, na umoja huu unachagizwa na mawazo na maono ya kiongozi mkuu wa club Bwana Mohamed Dewji. Tena leo niiseme, tunapomzungumza kwa mfano Mohamed Dewji, unajua kuna mchanganyiko na mkanganyiko kwa hasa hata kwenye nyinyi waandishi. Simba na mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa club. Nadhani sasa kuna haja na hoja ya kupitia upya katiba yetu, kwa sababu ule sio msahafu. Wakati huu tunaendelea kufikiria hilo jambo, hebu tuwe na kutokinzana. Leo Murtaza Mangungu ni mwenyekiti, Mo ni mwenyekiti, huyu wa klabu, huyu wa bodi. Wai mmoja sio mwenyekiti wa klabu na mwingine kiongozi mkuu wa klabu? Yes. Kwangu mimi ningependa wana Simba tumtumie Mohamed Dewji kama mwekezaji wetu, kumwita chief leader, kiongozi mkuu. Na huyu yes.
Okay. Chief leader.
Leader.
Na huyu mwingine chairman of.
Ushiriki wa Simba MANARA.
Alafu mimi msemaji wa klabu.
Ushiriki wa Simba.
Usema wewe ni director bwana. Usema.
Director ni nafasi, lakini bado mimi ni spokesman.
Director wa mashine.
Ushiriki wa Simba katika michuano ya vilabu barani Afrika kwa hivi sasa na hasa stage walikofikia ni mkubwa na una impact kubwa sana, na sasa hivi hata mawakala wengi sana wanawatazama wachezaji wa Simba. Nategemea kuona Simba ikifanya biashara kubwa sana ya kuuza wachezaji pengine mara baada ya msimu huu kumalizika. So naamini hamwezi mkauza mchezaji katikati ya mashindano. Uongozi wa Simba uko tayari kwa kiasi gani kuuza mchezaji yoyote ambaye atatakiwa? Mfano Luis Jose Miquissone, goli alilolifunga juzi ni goli la daraja la juu sana ambalo pengine lingeweza kufungwa hata Santiago Bernabeu.
Kwa lugha rahisi zaidi, Simba wanaweza wakakataa euro milioni 1, euro milioni 2,
Yes. 1, 2
3.
3.
kwa Jose Miquissone ama Chama.
Hivi nyinyi mnajua maana hela? Ngoja kwanza.
Anakuwaga mpole.
Nyinyi mnajua maana hela? Dili nadhamini kwanza. Shekhe, hawa binadamu. Inakuja klabu hapa inakuletea 1 million euro au $1 million. Sawa, tunahitaji kuwe na klabu ambayo haina malengo ya kuuza, ina malengo ya kushinda mataji, lakini hawa wachezaji ni binadamu. Bahati mbaya Mungu awaepushie mbali, kavunjika namba miezi 6, afu wiki moja nyuma ukosa kukataa dola milioni. Sheikh. Wachezaji hawa ni binadamu na wamezaliwa Afrika. Tunahitaji kuwekeza serious katika mazalio ya wachezaji vijana ili tunapouza tujue angalau kuna upcoming players, lakini vile vile tuna mascout wa kutosha wa kutupia macho kwenye nchi nyingine, wachezaji ambao ready made wanaweza kuja kukopa haraka na Simba.
Yeah. Yeah.
Why not? Klabu ambayo inasema yenyewe haiuzi mchezaji sio klabu ya mpira.
Yeah.
Yaani, unasemaje mimi mchezaji siuzi? Yaani Manchester United wakati tunampoteza Cristiano Ronaldo, dunia nzima ililia.
Cristiano Ronaldo.
Fergie aliuliza hivi, ni mwendawazimu gani atakayekataa hela iliyowekwa na Perez hapa atokee?
Nani?
Wewe mshabiki, ungekuwa wewe ndo nafasi yangu ungekataa hiyo hela? Sheikh, walete hela.
Walete.
Walete hela.
Swali la mwisho labda.
Bwana. Sawa.
Kuna wachezaji ambao walisajiliwa kwa ajili ya mchuano wa kimataifa. Na mpaka sasa hivi mechi mbili hawajapata nafasi ya kuonekana. Lokosa miongoni mwao pamoja na Muduhwa. Nini tatizo pengine wana Simba angependa kufahamu sababu ya wao kutokuonekana katika michuano ambao walisajiliwa kwa ajili ya.
Yes, si kila mchezaji anaweza kuklika haraka kwenye timu. Nadhani hiyo ndio sababu ya msingi. Na sisi tulisajili wachezaji wengi zaidi foreigners. Wakati fulani naona tulikuwa tunabezwa kila siku mnatangaza mchezaji, wakati ule hawakujua lengo ni nini.
Yeah.
Licha ya kwamba CAF walituruhusu, lakini sisi tulizingatia kigezo kile kile kilichotufanya CAF waturuhusu.
Unakwenda kucheza away, unaweza kukuta wachezaji wako 7, 10, 9 wamekutwa na corona.
Corona.
Kwa lazima una wachezaji ambao wanaweza kucompete. Sasa namna ya kuingia katika squad au katika first 11 ni kocha mwenyewe anaangalia, lakini naamini bado inakuhitaji muda kuweza kuingia haraka kwenye timu kama ya Simba ambayo tayari ina msingi wake. Ukiangalia hichi kikosi ni mchezaji mmoja tu ambaye ameingia mpya,
Yeah, Luanga.
Luanga peke yake, mmoja tu, yaani ndio peke yake ameingia katika mfumo kwa haraka. Lakini wengine wote bado wanapambana. Mechi ya juzi na Vita Club, yule center back wetu Muduhwa alikuwa tayari katika mpango wa katika wachezaji 18 wa mwanzo.
Muduhwa.
Bahati nzuri baadaye Kennedy ikathibitika yuko fit na anaweza na hana maradhi ya COVID, ikabidi arudi.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kama mtu anafikiriwa kuingia katika 18, manake suna atakuja kwenye timu. Nichotakiwa ni kwamba lazima wao wajue kwamba hii Simba ndio Bayern Munich ya Tanzania. Simba ni club kubwa na itachukua muda. Umemuona Larry Bwalya, ilimchukua muda kidogo kuweza kucope.
Yes, true.
Hata Chama tulimsifu sana pale mwanzo,
Hata Miquissone.
hakuingia kwa haraka. Hata Miquissone, wachezaji hawa foreigners kukop kwa haraka ni wachache, kama ilivyotokea bahati nzuri kwa Onyango, na bado vile vile Onyango mwanzo sio wengi walimuelewa, lakini sasa hivi naona watu wanaanza kuelewa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni time, watakuja wataclick taratibu taratibu.
Sawa. Bwana, tumezungumza sana na umemsikia MANARA akisema mengi, lakini unaweza kutupigia pia sasa kupitia 07438890.